Ndugu washiriki, nianze kwa kuelezea kidogo kuhusu mradi wetu wa TANPAC, kwamba mradi wetu wa TANPAC ambao ni mradi wa kuzuia uchafuzi wa SUMUKUVU katika mazao hasa ya nafaka uliibuliwa kufuatia tatizo la uchafuzi wa SUMUKUVU kwenye mfumo wa chakula ambapo ulipelekea zaidi watu 68 kudhurika na ikasababisha vifo vya watu 20 katika mkoa wa Dodoma, hasa katika wilaya ya Chemba na mkoa wa Manyara katika wilaya ya Kiteto mwaka 2016. Serikali ilichukua hatua kwa wakati ule, ikiwa ni Wizara ya Kilimo, Wizara ya Afya, Wizara ya Mifugo, na ulifanyika uchunguzi na taarifa za kimaabara zilionekana kwamba tatizo hili lilisababishwa na kutumia chakula ambacho kimechafuliwa na mazao ambayo tayari yameshachafuliwa na SUMUKUVU. Vile vile athari za SUMUKUVU sio tu katika afya, vile vile katika masuala ya uchumi. Tutakumbuka tarehe 5 Machi 2021 tulipata zuio la kutokupeleka mahindi katika nchi jirani ya Kenya kutokana na mahindi yetu au mazao yetu kuwa na kiwango kikubwa cha SUMUKUVU. Na hii iliathiri sana kuanzia kwenye uzalishaji, wajasiriamali, wafanyabiashara. Kwa hiyo tulishindwa kuuza katika nchi ile na ndio soko letu kubwa. Na baada ya majadiliano, namshukuru Mheshimiwa Rais, basi soko lile likafunguka tena. Ndugu washiriki, lengo kuu la mradi wetu wa TANPAC ni kupunguza uchafuzi wa SUMUKUVU kwenye mfumo wa mazao ya chakula. Na mazao ambayo tumeyalenga hasa katika mradi huu na ambayo kutokana na utafiti yanashambuliwa sana SUMUKUVU ni mahindi pamoja na karanga. Na tutakumbuka kwamba mahindi ni moja ya chakula kikuu hasa kwa Watanzania. Kwa hiyo mradi huu ni kuboresha usalama wa chakula, kulinda afya ya jamii na kuongeza kipato kwa kuchochea biashara, biashara ambayo tutauza mazao ambayo yamekidhi viwango vya kimataifa. Ndugu washiriki, njia rahisi ya kujenga uelewa na kusambaza habari juu ya athari za SUMUKUVU ni kupitia vyombo vyetu vya habari kwa njia ya television, radio, blogs na magazeti ili kuwezesha umma kupata elimu ya SUMUKUVU. Suala la SUMUKUVU mara nyingi huwa linatia hofu, hivyo mawasiliano kwa wananchi yanahitaji kufikishwa vizuri ili kusambaza habari sahihi zisizoleta taharuki katika jamii.
Mimi naitwa Jenny Mihanji. Pengine kabla ya kuendelea kujitambulisha, kwa niaba ya Jukwaa la Wahariri ni ishukuru wizara yetu ya Kilimo kwa kuona umuhimu wa kukutana na jopo la wahariri na waandishi ili kuzungumza kuhusu masuala ya kilimo katika mtambuka wake. Kama ulivyosema awali, kilimo ni uti wa mgongo na asilimia kubwa ya Watanzania wanaishi kwa kutegemea kilimo. Hivyo basi sisi tunashukuru, tutajifunza mengi na kuhabarisha umma kuhusu yale ambayo tunapaswa kuyazungumza katika vyombo vyetu vya habari.
Tatizo la SUMUKUVU si tatizo geni duniani, tatizo ambalo limekuwepo katika mataifa mengine ya Ulaya na Afrika, na katika nchi za Afrika Mashariki tatizo hili lilishambulia nchi za Kenya katika miaka ya 2004, lakini pia na wenzetu nchi za Uganda wamepata tatizo hili. Kwa hiyo kwa bahati mbaya katika nchi yetu ya Tanzania tatizo hili tuliweza kulipata mwaka 2016, 17 na 18. Na baada ya uchunguzi kama mwakilishi wa katibu mkuu alivyosema, ilibainika kwamba tuna tatizo hilo la SUMUKUVU. Sasa mradi wa kudhibiti SUMUKUVU nchini una malengo makubwa matatu.
Moja ni kuimarisha usalama wa chakula katika ngazi zote kuanzia familia mpaka kwenye ngazi ya juu ya taifa. Lakini pia kuimarisha afya ya jamii, kwa sababu kama mlivyosikia kwamba tatizo la SUMUKUVU linaathiri moja kwa moja afya ya jamii, kwa sababu ulaji wa vyakula ambavyo vimechafuliwa na SUMUKUVU huweza kuleta madhara mengi ya kiafya ikiwemo saratani, upungufu wa kinga na mambo mengine kama vile kansa ya ini na mambo ya namna hiyo, nadhani mmekuwa mkiyasikia. Lakini eneo la tatu au objective ya tatu ya mradi wa TANPAC ni kuimarisha au kuongeza uchumi wa nchi, kukuza uchumi wa nchi kupitia ongezeko la mauzo ya chakula nje ya nchi, yani export ya mazao ya chakula. Na mtakubaliana na mimi ndugu waandishi wa habari kwamba Tanzania kutokana na jiografia na hali ya hewa tulionayo, sisi ni tegemeo au hub ya chakula kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na mpaka kusini mwa Afrika. Kwa hiyo tunalo jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba chakula tunachokizalisha kinakidhi ubora kwa ajili ya matumizi ya binadamu na wanyama. Kwa hiyo malengo ya mradi wa TANPAC ni matatu: usalama wa chakula, afya ya jamii na kukuza uchumi wa nchi kupitia mauzo ya nje. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu hayo au tunafikia hayo malengo, mradi unatekelezwa katika maeneo makubwa matatu kulingana na mtawanyiko wa tatizo hili. Na hili tatizo ni cross cutting au wanasema ni mtambuka. Ni tatizo ambalo kama unavyoona kwamba usalama wa chakula uko kwenye sekta ya kilimo, lakini afya ya jamii iko kwenye sekta ya afya, na uchumi kwa maana ya export iko kwenye sekta ya viwanda na biashara. Kwa hiyo katika utekelezaji wa mradi huu tumejikita katika maeneo makubwa matatu ya kisasa kabisa ambayo itasaidia kudhibiti tatizo hili. Lakini tunalo eneo la pili ambalo ni uimarishaji wa taasisi, institutional strengthening, kwamba bila kuimarisha taasisi za udhibiti na utafiti hauwezi kudhibiti tatizo hili katika njia ambazo ni endelevu au sustainable. Kwa hiyo kupitia mradi huu tunaimarisha taasisi za udhibiti kama vile Shirika la Viwango Tanzania kwa upande wa Tanzania Bara, na kule upande wa Tanzania Bara Mamlaka ya Chakula na Dawa kule Zanzibar. Lakini pia tunaimarisha pia taasisi za utafiti kuhakikisha kwamba tunatafiti na tunakuja na solutions ambazo zinaweza zikatusaidia kukabiliana na tatizo hili katika njia ambayo ni endelevu. Na eneo la tatu ni elimu. Elimu, elimu, elimu ni muhimu sana. Tatizo la SUMUKUVU ni tatizo ambalo ni tatizo ambalo ni kubwa, lakini linaweza solution yake ikawa ni rahisi sana kama iwapo watu wote wataelewa kwamba tatizo hili linasababishwa na nini na tunaweza tukakabiliana nalo kwa njia zipi, tutaweza kukabiliana na tatizo hilo kwa njia ambayo ni rahisi. Kwa hiyo elimu, tunatoa elimu katika ngazi zote kwa watu wote, kuanzia wazalishaji, waandishi wa habari kama nyie, ili kuweza kupeleka elimu kwa umma, lakini pia decision makers, wafanya maamuzi, ili kuweza kuwa na njia sahihi za kuweza kudhibiti tatizo hili. Kwa hiyo katika nyakati tofauti tofauti tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali kama picha zinavyoonyesha. Kwa hiyo tangu tumeanza utekelezaji wa mradi huu tumekuwa tukifanya mafunzo mbalimbali. Mnakumbuka mwaka juzi tulifanya mafunzo kwa waandishi wa habari 120 ambapo tuliwaelimisha juu ya tatizo la SUMUKUVU. Tatizo la SUMUKUVU ni tatizo ambalo inabidi tukabiliane nalo katika kwa tahadhari, kwa sababu taarifa inayoenda ikienda ndivyo sivyo inaweza ikaleta taharuki bila sababu. Kwa hiyo ndiyo maana tunaamini kabisa kwamba Waandishi wa habari ni namba moja katika kuhakikisha kwamba habari zinazoenda kwa umma, habari zinazowafikia wananchi ni habari ambazo ni sahihi ili zisiweze kuleta taharuki. Kwa hiyo tunashukuru Wizara yetu ya Kilimo ilikubali kwamba tuwe na session ya kukutana na waandishi wa habari tuweze kutoa elimu, na tumealika wataalamu mbalimbali kutoka vyuo vikuu ambao watakuja hapa sasa kuwapatia elimu ya SUMUKUVU ili kila mtu aweze kujua SUMUKUVU ni nini, ni njia zipi zinatumika katika kudhibiti tatizo hili, na basi unafadhiliwa kwa ubia kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Benki ya Maendeleo Afrika na Mfuko wa Dunia wa kusaidia miradi ya usalama wa chakula. Ni mradi wa miaka 5 ambao tunautekeleza kwa upande wa Tanzania bara na Zanzibar. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, ni wakaribishe. Hiyo kwa ufupi ndio overview ya mradi, na sasa nitawaachia wataalamu sasa waweze kutoa elimu ili kila mmoja aweze kushiba